Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinjilisti Frolian Bonephas kutoka mkoa wa Kagera, Tanzania. Ninayo habari njema za Yesu Kristo mwana Mungu wetu aliye hai. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kwa ajili ya ujumbe huu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa kunipa kibali cha kuweza kuongea na watu wako na watazamaji wote kwa ujumla katika nchi hii yetu ya Tanzania. Ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Ubarikiwe na upewe sifa Mwokozi wangu. Wabariki watazamaji wote wanaotazama chaneli hii. Mungu wape neema na wasaidie kusikia na kuelewa kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka niongee habari moja ambayo Mungu ameniagiza niongee na watu wake. Rahana ya mzazi ni kifo. Rahana ya mzazi ni kifo. Ujumbe andika hivyo, rahana ya mzazi ni kifo. Na ninaamini kwamba kila mwanadamu aliye duniani ana mzazi wake, na kila mmoja kuna ana mzazi wake aliyemzaa, aliyekuzaa unamjua vizuri sana. Lakini maandiko yanatuelezea kwamba rahana ya mzazi ni kifo. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa Mungu alisema mheshimu baba yako na mama yako. Ni Mungu huyu anaongea, anasema. Mungu anaongea, sio mwanadamu, ni Mungu anaongea, anasema kwa kuwa Mungu alisema mheshimu baba yako na mama yako. Hii ni agizo kuu la kumheshimu baba yako na mama yako. Lakini siku hizi hakuna mtoto anayemheshimu mzazi wake. Watoto wengi sana wanaodharau wazazi wake. Usimdharau mzazi wako. Mzazi wako ni mtu mkubwa sana, amekuzaa, amekuweka duniani. Amekuzaa, amekuweka duniani. Lakini vijana wa siku hizi wanawadharau baba zao. Sio vijana tu, na wanaume pia. Mimi nafikiri wewe umezaliwa na kuna mzazi wako pia, lakini pia inawezekana kwa mzalao. Lakini Biblia inasema kwa kuwa Mungu alisema mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Asiyemheshimu baba yake, Biblia inamhukumu, kinywa cha Bwana kinamhukumu, kinakuhukumu. Nasema na kufa ufe, na kufa ufe, kufa ufe. Lakini kwa yule ambaye anamdharau baba yake au mama yake na asiyemheshimu baba yake na yule anayemtukana mzazi wake. Usimtukane mzazi wako. Kwa nini udiriki kumtukana mzazi wako? Umekuwa na ujasiri gani wa kumtukana mzazi wako? Amekuzaa mama, amekulea, baba amekulea, amekusomesha, unadiriki kumtukana baba yako. Unamwambia baba, we mjinga, mjinga, mjinga alikulea, mjinga alikuzaa, alikulea, alikuzaa, unamuita mjinga. Kwa hiyo Mungu haya anayachukia. Anasema amtukanaye baba yake au mama yake na kufa na afe. Sasa una uwezo wa kuchagua kifo au una uwezo wa kuchagua uzima. Ukitaka uzima, usimtukane baba yako, usimtukane mama yako. Mwangalie kwa mama yako ni mtu wa thamani kubwa. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Mama yako amekulea tu, amekulea, umemkojolea, umeugua, amekupeleka hospitalini, umemlaza kwenye sakafu, unaona sasa. Lakini baada ya kuendelea kukua zaidi na baada ya kuendelea kuwa na afya nzuri kabisa na kuendelea zaidi kuishi, unamwangalia mzazi wako, mama yako, unaanza kumtukana. Nimewahi kuona kijana moja anamwambia mama yake, anamwambia mama, ungechelewa ningekuzaa. Mama, ungechelewa ningekuzaa. Nikaangalia, mama ungechelewa ningekuzaa. Yaani unamwambia mama yako ungechelewa ningekuzaa. Kweli inaingia, inaingia. Unamwambia baba yako ungechelewa baba, ningekuzaa, ungemzaa wewe, wakati amekuzaa. Ni matusi makubwa, ni maajabu makubwa ambayo Mungu anayakemea mpaka leo. Hata mimi mwinjilisti Frolian naendelea kuyakemea matendo kama hayo. Kijana yoyote asiyemheshimu baba yake anastahili kukemewa. Binti asiyemheshimu mama yake anastahili kukemewa. Anastahili kabisa kukemewa, anastahili kukemewa. Ni utovu wa nidhamu, ni utovu wa nidhamu. Na Mungu mwenyewe alichukia. Mungu mwenyewe akasema hapana, amtukanaye mzazi wake na kufa na hafe. Kwa unaweza kuchagua, unaweza kuchagua kifo au unaweza kuchagua uzima, lakini mimi ningependa uchague uzima. Mama, nataka niongee na wewe. Mama, nataka niongee na wewe pia. Mama, najua umezaa, lakini umezaa pamoja na mume wako. Umezaa, najua umezaa na watoto ni wako, lakini nataka niongee na wewe. Mungu anataka niongee na wewe tena, na Bwana anataka aongee na maisha yako. Unakuta mama Na watoto unaona? Lakini mama anadiriki kukaa na watoto wake, anadiriki kupanga na watoto wake kwamba baba yenu akija tumtukane, tumpige sote. Mama anapanga na watoto wampige baba. Kwa unakuta matatizo mengine ya watoto kutawaheshimu wazazi wake, matatizo mengine unakuta yanasababishwa na wazazi. Kati ya wazazi wawili unakuta mzazi mmoja anasababisha utovu wa nidhamu, anasababisha watoto wasimheshimu mzazi, kati ya mama au kati ya baba. Utakuta mama anachangia asilimia. Unapoona mama unamkalisha mtoto wako, watoto wako wawili, watatu, wanne, umebarikiwa na Mungu, umeanza kuambia kwamba baba yenu ananifanyiaga fujo, ananivuruga tukiwa chumbani kule. Nani aliyekwambia kutoa siri za kule chumbani? Unaona sasa vituko hivyo. Naona baba yenu ananisumbuaga usiku. Sasa akija, nataka mnisaidie tumkamate sote tumpige. Hebu jiulize mama, huyu mtoto unamjenga kwenye misingi ipi? Huyu mtoto unamjenga kwenye misingi gani? Huyu mtoto unamfundisha maadili yapi? Huyu mtoto, wakati wewe mama, wewe inatakiwa usababishe watoto wako wanamheshimu baba, na watoto wako wanakuheshimu wewe. Sasa umekaa nao, umeanza kuambia kwamba baba yenu tushirikiane tumpige, tushirikiane tumtukane. Kumbuka mama, watoto hawa unaofundisha maadili mabovu na maadili mabaya, ili tendo linatakiwa kukemewa. Na Mungu wa mbinguni anapokuwa na kutazama mama, Mungu anapokuwa anakuangalia ni mwanamke wa vituko, ni mwanamke wa vituko, ni mwanamke gani? Ujitambui ya kwamba huyu ni mume wako. Kumbuka ulipoolewa hukuwa na mtoto mmoja, Hukuwa na mtoto mmoja, lakini mkaendelea mwaka mmoja, miaka miwili, ukapata mtoto wa pili na watatu. Ndo sasa umeanza kuona mume wako ni mbaya sana zaidi. Umeanza kuwashirikisha watoto wamkamate baba, wampige, na wewe pia mshirikiane. Kumbuka huu ni utovu wa nidhamu, na kumbuka watoto wako unawafundisha maadili mabaya. Haya yote unayowafundisha haya mama, kama upo sijui, kama upo mimi sijui, kama upo lakini mimi sijui, lakini kama upo sikiliza injili hii. Unapofundisha matendo kama haya, kumbuka ya kwamba kesho na kesho kutwa watakugeuka na wewe, kwa sababu tayari umeshawajenga kwenye misingi ya dharau, ya kuwadharau walio wakubwa. Unaona? Kwa hiyo jinsi ambavyo walivyomkamata baba wakampiga mkashirikiana, kumbuka hata kesho kutwa baba akishaondoka na kufa, elewa kwamba hao watoto watakugeuka. Nataka niongee na mama, wafundisha watoto wako, hata kama kuna magomvi kati yako na mwanaume, yawe ni ya kwenu kule chumbani, lakini usiyaingizie na watoto na kuwashirikisha magomvi yenu na kuwashirikisha mambo yenu, kuwashirikisha watoto kwamba mshirikiane mkamue baba au mkampige baba. Hapana, huu ni utovu wa nidhamu. Nataka niongee na wewe. Haya mambo yapo, yanaendelea katika ulimwengu huu, yanaendelea katika nchi hii. Haya ni mambo ya kukemewa, haya ni mambo ya kuangalia kwa umakini zaidi, hasa kwa jicho la Mungu likamtazame huyu mwanamke pamoja na watoto. Mama, kama unafanya hivyo, ninaomba sasa leo usikie habari ya kwamba unaiyafanya sio vizuri. Wewe ni mshauri wa watoto, kwa sababu mama, wewe una muda mwingi sana wa kukaa na watoto. Kwa una uwezo wa kuwatia moyo, una uwezo wa kuwafariji, una uwezo wa kuwapa maneno mazuri, sio kuwapa maneno ya kwamba tushirikiane, baba yako ni mgomvi katika familia, tumkamate tumpige. Elewa Biblia inasemaje? Biblia inasema kitabu cha Mathayo ya kwamba sura ya 15 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa Mungu alisema, Mungu mwenyewe, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake na mama yake kufa na afe, kufa na afe. Mtoto, kijana, mwanadamu, ikimbia laana ya namna hii. Kimbia laana ya mzazi wako. Laana ya mzazi ni kifo. Laana ya mzazi ni kifo. Isikia habari? Laana ya mzazi ni kifo. Mzazi ni wa kuheshimiwa. Mzazi ni wa kuheshimiwa. Mheshimu mzazi wako, sio kumtukana, sio kumpiga. Mungu atakupa baraka. Elewa kwamba mzazi wako amebeba baraka, amebeba vitu viwili, baraka na laana. Ukicheza vizuri na mzazi wako utabarikiwa, ukicheza vibaya na mzazi wako utalaaniwa. Lakini mama, naomba Unisikilize kwa makini. Kama una tabia ya namna hiyo, mnakuwaga na vurugu na mme, lakini pia katika vurugu zenu unakwenda baadaye kesho yake kuwashirikisha watoto na kuanza kuwapa semina na kuanza kuwapa shule na kuambia, enyi watoto, nataka niwaambie baba yenu ni mvurugaji, tushirikiane tumtandike, akishafika usiku tumkamate, tumpige. Jua unawafundisha maadili mabaya, kesho watakugeuka wewe. Watakugeuka wewe, watakugeuka wewe, watakugeuka wewe. Ukiona mambo yamebadilika katika familia, katika ndoa yako, wewe na mume wako, wewe cha kufanya yote mkabidhi Mungu. Mwambie Mungu nisaidie. Sio kwenda kuwashirikisha watoto. Unawafundisha vibaya, unawasumika kwenye misingi mibaya, unawaweka kwenye misingi ambayo itakugharimu kwa gharama kubwa, maana watakugeuka na wewe. Wakishamaliza kumpiga baba, wataona hata kumpiga mama ni jambo la kawaida tu. Ni jambo la kawaida. Maana wakishampiga baba, wataona kukupiga na wewe ni jambo la kawaida. Naomba Mungu atupe neema. Lakini naomba msikilize kwa makini. Bwana asema kwa kinywa chake, amtukanaye baba au mama na kufa na hafe. Hii ni hukumu ya kifo. Maana yake na wanasema laana ya mzazi ni kifo. Tusome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 12. Sura 20 mstari wa 12. Maandiko yanasemaje? Kitabu cha Kutoka. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Zipate kuwa nyingi. Waheshimu baba yako na mama yako na siku zako zipate kuwa nyingi. Turudi nyuma tena. Reference, turudi nyuma kabisa. Biblia inasema muheshimu baba. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Je, usipowaheshimu, usipomheshimu baba yako, usipomheshimu mama yako, hivi kitakachotokea ni kipi? Maana yake ni nini? Kitakachotokea, siku zako zitapunguzwa. Siku zako, kijana sikilize, siku zako zitapunguzwa, miaka yako itapunguzwa, dakika zako zitapunguzwa. Vifo vingine vinasababishwa na matatizo kama hayo. Kifo kingine kinasababishwa na mambo kama hayo. Matukio mengine yanasababishwa na mambo. Ukimtukana mzazi wako, jua ya kwamba siku zako zitapunguzwa. Ukimtukana mama yako, jua siku zako zitapunguzwa. Mama yako akikuita, hata akikutukana, wewe usimrudishie tusi. Elewa kwamba huyo anayekutukana ni mzazi wako, anakukanya. Maana yeye kuja kutukana, kukuita akakupiga kiboko, yeye sio mjinga. Kuna mara umekosea, kuna mara umeenda kinyume na mapenzi, kuna mara na maagizo fulani umeyakeuka. Kwa hiyo kukuita mzazi akakuinamisha kwenye kiti, akakupiga kidogo, hata kiboko kimoja, hata viboko viwili vitatu, huna haja ya kumrudishia kiboko, huna haja ya kukunja ngumi, huna haja, huna haja, huna haja, huna haja, huna haja. Kimbia lahana ya mzazi. Mungu akubariki. Watu wa Mungu, tukiwaheshimu wazazi wetu tutabarikiwa. Tukiwaheshimu wazazi wetu tutainuliwa. Tutainuliwa, tutainuliwa, tutainuliwa zaidi na tutabarikiwa. Lakini pia na wazazi na wazazi, nimeongelea upande wa mama. Mama, naomba nielewe, naomba nielewe. Usidiriki kumuita mtoto wako ukamkalisha hapa na ukaanza kumshirikisha matatizo na magomvi ya mume wako, ambayo magomvi haya yametokea kule chumbani. Wakati mwingine mtoto hakusikia. Unajua kuna wanaume wenye maadili yao, wengine wanawakania wanawake kule chumbani, lakini wewe baba, wewe baba, wewe baba, wewe, Mungu hajakupa.